Kesi tano za kuchekesha zilizowahi kuwafikia wazazi wa mwanaume kutoka kwa mke wake. Ni kesi ambazo ni za kuchekesha, lakini ni kesi ambazo zilishawahi kuwafikia wazazi wa mwanaume kutoka kwa mke wake, hususan kwa wanawake ambao wamezaliwa katika kizazi chetu ambacho wanawake hawana stara, hawana staa ya wanamke. Kwa hiyo kuna kesi ni za kuchekesha, lakini zilishawahi kuwafikia wazazi wa mwanaume kutoka kwa mke wake. Kesi ya kwanza ni kwamba mtoto wenu toka amenioa hajawahi kunifikisha kileleni. Hii pia ni mojawapo ya kesi ambayo ni ya kuchekesha, lakini ilishakuwafikia baadhi ya wazazi wa mwanaume. Na pia kesi nyingine ya kuchekesha ni kesi ambayo mwanamke anaenda anazungumza kwamba mtoto wenu mwogo wake hausimami kwa ukakamavu, unasimama ukiwa legelege. Hii ni kesi ya kuchekesha, lakini ni kesi ambayo ishakuwafikia wazazi. Na pia kesi nyingine ni kwamba mtoto wenu kusimamisha mwogo wake anatumia masaa 5 na kumwaga anamwaga sekunde, kwa kweli amenichosha. Hii pia ni mojawapo ya kesi ni ya kuchekesha, lakini kesi ya aina hii ishakuwafikia wazazi wa mwanaume kutoka kwa mwanamke au kutoka kwa mke wake. Kwa hiyo ni mojawapo ya kesi ya kuchekesha, lakini ni kesi ambayo kuna baadhi ya wanaume, kuna baadhi ya wazazi wa mwanaume washakuzipata hizi kesi. Na pia kesi nyingine ya kuchekesha ni kwamba mtoto wenu nikimwambia swala la kuoga ni mpaka tugombane ili aweze kuoga. Hii pia ni mojawapo ya kesi ya kuchekesha, lakini ni kesi ambayo ishakuwafikia wazazi wa mwanaume kutoka kwa mke wake. Na pia kesi nyingine ni kuhusu mwanamke kushtaki kwamba mwanaume hajui kumpapasa au hajui kumwandaa. Hii pia ni mojawapo ya kesi ambayo ni ya kuchekesha, lakini zishawahi kuwafikia wazazi wa mwanaume. Hii ni kutokana na wanawake wa kizazi chetu hawana ustaa, hawana ustaarabu, hawana busara. Kwa hiyo kuna maneno fulani ambayo anaweza kayaropoka kwa familia ya mwanaume ili hali anaonekana kwamba ni mpumbavu. Unajua mwanamke, ni muhimu sana kujua kwamba mwanamke unapoolewa na mwanaume, mwanaume ni kama mtoto wako. Kuna mambo ambayo hautakiwi kwenda kuzungumza kwa wazazi wake, yaani mnatakiwa wenyewe wenyewe kuyapambania hayo mambo ili ya ndoa iendelee kuwa nzuri, kwa sababu unapoyatoa yale mambo, mfano kama hizi kesi ni za kipumbavu, kwa sababu ni kesi ambazo ni za kuzungumzika katika familia, yani katika kati ya mwanamke na mwanaume, ili muweze kutatua hilo tatizo au kutafuta ufumbuzi kwa wataalamu, sio unaenda kushtaki kwa mwanaume. Lakini kutokana na kizazi chetu, wanawake wengi wamekosa busara, wanawake wengi hawana staa, wanawake wengi wanalala na wanaume kwa ajili ya pesa, wanawake wengi wametoa uchi wao kwa ajili ya kupata maksi, wanawake wengi hawana staa kwa sababu ya tamaduni za kizungu, hali ambayo imepelekea kuropoka ropoka ovyo, yani anazungumza maneno ambayo katika kwa watu ambao wana hekima mpaka wanashtuka, huyu ni mwanamke au ni mwanaume? Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba kama huyu ni mwanamke unanisikiliza, kuna maneno ambayo hutakiwi kuyazungumza kwa wazazi wa mwanaume, kwa sababu ni maneno ambayo yanaashiria kwamba wewe haujalelewa na wazazi, na pia wewe hauna akili, na pia wewe hujafundishwa maana ya ndoa. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba ni kesi za kuchekesha ambazo hata wazazi wa mwanaume wanaona kabisa mtoto wao alikosea kuoa, ameoa bomu. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba unapoingia katika ndoa, haijalishi mwanaume hakujawahi kukufikisha kileleni, ni wewe kuzungumza naye. Unapozungumza naye ndio unatengeneza jawabu ambalo litaleta majibu. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua hilo. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba hizi kesi zisha kutokea, kama sio wewe basi ni mwingine. Kwa hiyo ni muhimu sana kutambua hilo. Kama unahitaji ushauri au video za faragha, au kama unahitaji kuweza kufundishwa namna ya kufanya mapenzi, na pia unaweza kupata hiki kitabu cha Safari ya Nuru katika Mahusiano na Ndoa, kitakusaidia sana kuingia katika ndoa sahihi ambayo itakusaidia kujenga ndoa iliyo bora. Nicheki WhatsApp kwenye namba 071372 87 36, na kama upo nje ya Tanzania anza na jumlisha 255 713 72 87 36. Asante, naitwa Isaac Kanyankole.